Naitwa Hashil Abdallah, ni Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, na tupo hapa jijini Addis Ababa, Ethiopia, katika kuendeleza mikutano yetu hii ya kujadili masuala mbalimbali ya kibiashara katika eneo huru la biashara Afrika. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ni lazima tufahamu kwamba Tanzania ni mwanachama wa AU, lakini pia Tanzania kwa sasa ndio mwenyekiti wa secretariat hii ambayo inashughulika na masuala ya eneo huru la biashara kwa Afrika. Vikao hivi vimeanza ndani ya wiki mbili zilizopita, na tulianza wataalamu walikutana, wamejadili mambo mbalimbali, na sasa tumefika hatua ya makatibu wakuu wa Afrika wote wanaohusika na masuala ya uwekezaji, viwanda na biashara kujadili protocols mbalimbali ambazo zinaenda kufikishwa katika baraza la mawaziri. Kwa hiyo mkutano huu ni maandalizi ya mkutano wa baraza la mawaziri wa biashara wa Afrika ambao tunategemea mkutano huo utaanza tarehe 8, tarehe 9 na utahitimishwa tarehe 10 hapa jijini Addis Ababa. Ujumbe wa Tanzania pamoja na watu wengine wameambatana na Wizara ya Fedha, Wizara ya Uwekezaji, nao tuko nao hapa, pamoja na upande wa Zanzibar nao wameshiriki. Ndugu waandishi, tunatarajia pamoja na mambo mengine itifaki 6 ambazo zinatengeneza ile mkataba wa eneo huru la biashara Afrika zitajadiliwa, na mara baada ya kujadiliwa zitatoa mwendelezo katika masuala muhimu ya kibiashara. Tunajadili itifaki ya biashara ya huduma, tunajadili itifaki ya biashara ya bidhaa, tunajadili itifaki ya uwekezaji pamoja na masuala ya utatuzi wa changamoto za kibiashara au utatuzi wa migogoro ya kibiashara. Tunayo pia itifaki ambayo inaenda kujadili milki bunifu, kwa kitaalamu inaitwa Intellectual Property Rights Protocol. Sasa itifaki hizi kwa pamoja ndizo ambazo zinakwenda kufanya facilitation ya biashara, ndio zinakwenda kuweka mazingira bora ya biashara, ndio zinakwenda kuhakikisha soko kubwa la biashara katika Afrika linapata hadhi, linapata ukubwa, na bidhaa za Watanzania, bidhaa za wafanyabiashara wa Tanzania zinaingia kwenye soko hili kubwa, soko hili ambalo linatupa tija sana ndani ya biashara zetu. Kwa hakika tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anawezesha ushiriki wetu wa Tanzania kwenye shughuli muhimu za kimataifa kama hizi. Lakini pia tukumbuke Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ndiyo champion wa moja katika itifaki ambazo zinatengeneza itifaki za CFTA. Mheshimiwa Rais yeye ndiyo champion wa ile itifaki inayozungumzia biashara kwa kina mama na biashara kwa vijana. Kwa hiyo tumeweza kujadili itifaki hiyo kwa kina ndani ya kikao chetu cha leo, lakini kikao hiki ni mwendelezo, kitaendelea kesho na kesho kutwa.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Jenifa Christian Omolo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. Tuko hapa Addis Ababa kwenye mkutano wa 19 wa kamati ya juu ya maafisa biashara katika bara letu la Afrika. Na lengo kubwa la mkutano huu ni kuhakikisha kuwa sisi kama Watanzania pia tunashiriki katika masuala mbalimbali na katika itifaki mbalimbali ambazo zitakuwa zimejadiliwa hapa. Na kiasi kikubwa tunataka kuangalia jinsi wanawake na vijana wanavyoweza kushiriki katika kufanya biashara katika bara letu hili la Afrika. Lakini pia tunataka kuangalia jinsi bidhaa zetu ambazo tunazizalisha zinaweza pia zikapata soko katika soko hili la Afrika. Kwa hiyo tumekuja na wataalamu na kwa ujumla tutakuwa tunajadili kwa kina jinsi ambavyo Tanzania inaweza ikanufaika na soko hili huru la bara la Afrika. Kwa hiyo tumejiandaa na leo ni mwanzo tu, tunaamini kuwa tutakapokuwa tunaendelea tutajenga hoja na kuhakikisha kuwa Tanzania inanufaika kwa ufasaha zaidi katika hili soko ambalo pia linaweza likainua uchumi wa Afrika lakini pia na uchumi wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu watu wetu wakishiriki kwa kina na wakaweza kuelewa namna ya kushiriki katika hili soko, tunaweza tukainua uchumi wetu wa Tanzania.
Asante sana waandishi wa habari.
Mkutano huu vile tunaujua kwamba ni muhimu sana kwa hizi nchi wanachama wa AfCFTA kujadiliana na kukubaliana hatua mbalimbali za kuchukua ili tuweze kuwa na mkataba ambao ni wa maana, mkataba ambao unakubaliana mambo mbalimbali za kuchukua katika kutekeleza huu mkutano ili tufikie malengo ambayo tunataka ili tuwe na soko moja la Afrika na pia kufikia Afrika ambayo tunataka kuwa nayo ili tufanye na tusaidie watu wa nchi mbalimbali za Afrika kuweza kuwa na Afrika ambayo tunayoitaka. Asante.